Wakulima 200 katika kijiji cha Gathingi, kaunti ya Laikipia, wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya ndovu kuvamia mashamba yao. Wakulima hao wanasema kuwa ndovu hao wameharibu mazao yao na sasa wamekuwa tishio kwa maisha yao. Licha ya hayo, wamelalamikia kucheleweshwa kwa malipo ya fidia za migogoro hiyo licha ya madai yao kuwasilishwa miaka ya awali bila mafanikio. Naibu gavana wa Laikipia Reuben Kamuri ametoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka ili waazi ama wazazi hawa wasaidike.
Leo niko na huzuni, watu wangu wameathiriwa na ndovu, na sio ndovu tu peke yake, hata fisi. Watu kutoka Laikipia pande zote wameathirika zaidi.
Zinakuja kwa kila wiki mara mbili, kila wiki mara mbili. Kama sasa, na ukipiga simu kwa hawa watu wa KWS hawachukui simu. Na wakati wanakuja jazeni makaratasi, sijui kama hiyo makaratasi ndio tu itatucompensate ama ndio tutakula.
Leo tumekuja kujua sisi ndio tumekaa kwa ndovu ama ni ndovu zimekaa kwetu. Juu sasa kila wakati hata tukiitana, hata tukisema serikali saidia, hatusaidiki. So sasa vile sisi tunataka hizi ndovu kama hata odoa, sisi tutaziondoa. Juu zimetoka kilomita mingi.
Tuangazie.